Kuna hii harusi nimeona ina trendi sana mtandaoni, na hii yote ni kutokana na zawadi ambazo baba wa biharusi amempatia binti yake. Actually hii ilikuwa ni send off ile ambayo familia inamuaga binti kwamba okay, umekuwa sasa hivi unaenda kuanzisha familia yako, we thank you for everything you have done for this family na nini. So hii mzee bana amempa binti yake vitu vikubwa sana. Actually hii ni sherehe ambayo nani tunaita nani huyu MC alikuwa ni Dr. Cheni. So Dr. Cheni ndo ameshare hii. Akaandika huyu ndio tajiri pekee aliyetoa zawadi kubwa kwa binti yake kwa mwaka huu 2023. Anasema nyumba yenye thamani ya shilingi bilioni 1 na ushehe, gari mbili kwa pamoja zenye thamani ya shilingi milioni 250. Alafu akasema hongera, kaandika hapo hongera bilionea Will Tarimo. Ukitaka kadi sasa hii ilikuwa ni send off. Kwa hiyo kadi actually ni ya harusi. So yeah, ni harusi ambayo imefanya watu wengi wabaki mdomo wazi like okay, okay. Na kawapa kwenye mji mpya. So unajua ile miji mipya ambayo inajengwa, kwamba miji imejengwa kwa ustadi, yani mainjinia wamekaa, mji umejengwa vizuri. Ndo huyu mzee Will Tarimo amempatia binti yake. Binti yake anaitwa Doreen. Yes, binti yake anaitwa Doreen, ndo kulikuwa na send off yake. So nataka umsikilize huyu mzee akiwa anatoa speech yake, lakini sio mzee peke yake ambaye ametoa zawadi. Kamati pia. Kamati, si unajua zile kamati na zenyewe zinatoaga zawadi. Sasa kamati unaambiwa imetoa milioni 60 za Kitanzania. You feel me? Nataka uwasikilize hapa, umsikilize mzee akiwa anatoa hiyo zawadi yake kwenda kwa binti yake, alafu pia utawasikiliza wanakamati. You feel me? This is how we do, darling. Msikilize huyu hapa Mr. Will Tarimo, and then utamsikiliza mwenyekiti wa kamati, and then utaniachia comment yako hapa. Harusi ambayo umewahi kuishuhudia imetolewa zawadi kubwa ilikuwa ni ipi kwa hapa Tanzania? Niachie tu comment hapo, kiungwana tu. Mimi naitwa Sarafina Jerry bana. Can't wait for my wedding. I'm just kidding. Sijui bana zawadi zitakuwaje. Msikilize Will Tarimo na mwenyekiti wa kamati, and then drop your comment there. Bye bye.
Mimi na familia yangu tunamkabidhi na tunampa Doreen nyumba Shanty Town. Tutamkabidhi hati na kiwanja chake Shanty Town, nyumba yake kuanzia leo itakuwa ya kwake na ataimiliki yeye, ni ya kwake. Doreen kama binti yangu, aitumie yeye na familia yake itakayokuja, na tunampa gari mbili, Lexus na RAV4, Lexus na RAV4. Tutampa gari mbili kwa ajili ya Doreen, tunampa na gari zake azitumie kwa heshima kubwa aliyotupa na kazi kubwa aliyotufanyia kama kwa familia.
Kamati imeandaa zawadi na tuna cheki hapa. Kesho anaweza ka deposit ya shilingi milioni 60.